Za watu wafugaji na kuwaingiza huku ni makosa, unachukua afu unatulaza sisi. Leo walimu wangu wa kule Malolo wametandikwa bakora na wafugaji. Yaani walimu wanafundisha, mfugaji kaamua kaenda kawacharaza bakora, na ndio bwana mkubwa kawapata jana. Lakini mzee, tusiwasikie eti hawa, lazima tuwanyoshe wakae vizuri. Lazima usimamie sheria. Ukienda kule upande wa pili Dumila, watu wanatandikana bakora bila sababu. Mwenyekiti wa kitongoji yupo anamsubiria DC. Kazi ya kuhangaika na wafugaji wameachiwa watu watatu tu: DC, polisi, mahakama. Basi, si ndivyo eh? Uongo? Kila mmoja anasema DC. Huyu DC, polisi, si ndivyo? Jamaa kishapiga mzigo wake afu anakumbuka DC yupo. Mbona wakati mnachukua hamtukumbuki? Kwa lawama zipo kwa polisi, mkuu wa wilaya na mahakama, si ndivyo? Lakini mimi niwaambie maOCD wangu wote wawili, tuanze na hawa viongozi wanaotusumbua. Angalia mtumishi wa umma, OCD anaenda kumkamata mtu, yeye tayari kishatoa taarifa kwamba oya sepeni, yende kaatuma huyu walimu wetu kupigwa, na walimu wamepigwa kwenye kijiji chake. Eh bana wewe, mnaona mkanganyiko uwe? Yaani walimu wamecharazwa bakora. Yaani walimu wamezoea kutucharaza sisi bakora wanafunzi, na wao kama kucharazwa bakora tena. Hapo mtendaji anatoa taarifa, oya OCD leo anakuja, tafuteni namna, nitakwenda kule, wasubiri tu. Yaani huyo jamaa kaeni naye mpaka mtakapoamua. Ashike adabu na iwe fundisho kwa watumishi wengine wa umma. Sasa kama tunakufundisha uelewi, unapewa fedha na Mama Samia uridhiki, bado unatafuta za wafugaji. Bwana mifugo amesema tuishi kwa kutegemeana, si ndivyo eh? Kwani kuna mtu ananongwa na hilo? Hata sisi tukiondoka hapa, wafanyabiashara wote hapa wanawapenda wafugaji kwa sababu wana nini? Kweli si kweli? Boda boda kwa sababu wanakodishwa kila siku, si ni kweli? Na wala hata wakulima hawana shida. Lazima tuishi kwa pamoja, lakini kwa kuheshimiana, kwa kufuata taratibu.
Tutumie kitu kinachoitwa sheria, taratibu na kanuni, kwa maana kwamba sisi Watanzania ni watu wa amani, sio watu wa vita. Ihombwe pana migogoro mingi ya wakulima na wafugaji, lakini kuna baadhi ya vikundi katika eza ni wakulima ama wafugaji wanachukua sheria mkononi. Ni marufuku mkulima au mfugaji kumpiga mkulima au mfugaji kumpiga mfugaji kumpiga mkulima au mkulima kumpiga mfugaji au vyovyote vile kudhuru mazao au kudhuru mifugo. Atakayefanya hivyo tutamkamata na sheria itachukua mkondo wake. Na kwa ufupi tu nalisema hili kwa sababu gani? Jumapili iliyopita ile kulikuwa na mgogoro, mifugo imekamatwa, imefungiwa kwenye zizi, wale wafugaji wanakuja kurevenge kupola mifugo hapo, tena kwa kurusha mishale. Wamenipigia simu haraka sana, nilifika hapa, lakini nilichokiona hapa siku ile kulikuwa na maafa makubwa sana. Nimekuta tayari wananchi mmeshajiorganize na mishale, mikuki, sime, vita. Lile jambo sio sahihi. Nikasema hapana, wananchi msifanye hivyo, acheni tuchukue taratibu za kukamata. Mbona nilimkamata mtuhumiwa? Mbona nilimkamata? Sasa hivi kesi zinaendelea mahakamani. Kwa hiyo tusichukue sheria mkononi. Haturuhusu damu ya binadamu ikamwagika. Sisi tuko huru. Ukiona kwamba kuna mgogoro wowote, mimi mashahidi ni hao viongozi wenu, ni sekunde chache ukinipigia nishafika hapa. Wengi sana mmeniona nikipigiwa tu kwamba kuna hiki, iwe usiku iwe mchana, nishafika hapa. Na nitawachia namba zangu za simu kama kuna jambo lolote, tuendelee tu. Haimradi tusivunje amani, tusije tukamwaga damu. Kumwaga damu ni kosa kubwa, nchi yetu haijazoea hivyo.
Sisi ni ndugu moja, wakulima ni rafiki wa wafugaji, wafugaji ni rafiki wa wakulima. Ni kwa nini tena tuingize vita hapa?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.